Habari gani mfuatiliaji na mtazamaji wa Together Online, karibu tena katika chemba ya story ambapo sasa hivi bwana tunataka tuzungumzie kuhusiana na dunia nzima. Unajua ya mara nyingi sana tunakuwa tunazungumzia Tanzania, Kenya, East Africa, Africa, lakini sasa hivi tumeamua tutoke, twende duniani.
Ya wasanii wetu East Africa.
Unajua zile, maana naona comment za watu zimekuwa ni nyingi bwana.
Ya kweli kabisa, nyingi sana ya
Mbona nyie kila siku ni Tanzania tu, Tanzania tu, Tanzania, wakati nyie ni media eh?
ya hii afu tuambia si Together Online, manake tutakuwa tunadili na watu wote.
Eh, watu wote
Kwa hiyo usiogope bana, tutakuwa tunaleta information zote zinazoendelea duniani.
za duniani, yaani kuanzia leo ni stori zote ambazo zinaihusu dunia.
Ya,
Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho tumeamua tufungue nacho ni kuhusiana na watu ambao wameonekana kutazamwa sana, yaani wasanii au video tofauti tofauti ambazo zinaonekana kutazamwa sana duniani kutoka kwa wasanii tofauti tofauti.
ya duniani. Ya watu, ya
Jamani, ni wimbo mmoja
kwa si yani mtu anatoa video moja, tuchukulie kwa mfano labda ngoma yote hata ya Alikiba Dodo ile, alafu hiyo hiyo Dodo itazamwe mara, yani wimbo mmoja tu ufikishe views wengi
Ambao wanaweza kaingia katika rekodi ya dunia, unaona eh?
kwenye rekodi hapo ya dunia. Hapa wametoa watu 30, wasanii 30 ambao nyimbo ya kila wimbo wao mmoja umetazama mara nyingi sana.
Yeah.
Ya hapo ndo
Kwa hiyo kwenye kila msanii manake tunaangalia wimbo mmoja tu ambao unaonekana kutazamwa sana na umeingia katika rekodi ya kutazamwa na watu wengi duniani.
sana duniani.
Sasa namba 30 ni huyu hapa anaitwa Charlie Puth, au sio?
Charlie
Ya Charlie Puth yeye, kuna wimbo ambao unaitwa We Don't Talk ambapo huu wimbo umeweza kutoka tarehe 2 Agosti mwaka 2016. Hadi sasa hivi una bilioni 2.45. Namba 29 anaitwa The Chainsmokers. Wimbo unaitwa Closer na umeweza kutoka tarehe 29 Julai mwaka 2016. Ngoma hii sasa hivi ina views bilioni 2.5.
sio milioni, sio milioni, bilioni 2.
Bilioni 2.5. Sio milioni B baba bilioni 2.5.
Yaani manake ni milioni 2500.
Milioni 2500.
Yeah.
Kuna wa 28 ni Shakira ambapo wimbo unaitwa Waka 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 Bei, eh?
Kombe la dunia. Kombe la dunia pale.
Kombe la dunia ile, au sio?
Huu wimbo alitoa kwa ajili ya kombe la dunia kipindi inafanyika South Africa.
Na sasa hivi 2010 Juni 4, au sio?
Ilitoka 2010. Yeah, okay.
Ya tarehe 4 Juni mwaka 2010 hadi sasa hivi una bilioni 2.51.
Moja. Tali.
2.51.
Tali sana.
Namba 27 ni huyo huyo Shakira. Wimbo unaitwa Chatanje.
Tali sana.
Inaitwa Chatanje. Wimbo huu hapa hivi umetoka tarehe 18 Novemba mwaka 2016. Na sasa hivi una bilioni 2.54.
Tali sana.
Tali sana. Namba 26 ni Taylor Swift. Wimbo unaitwa Blank. Hadi sasa hivi una zaidi ya views bilioni 2.60 ambapo ilitoka Novemba 10 2014. Wimbo namba 25 ni Chuchu TV, au sio?
Okay.
Huu ni wimbo eh? Ya, ni Chuchu TV unaitwa Phoenix Song with two words.
With two words. Yeah, okay.
Inaitwa Phoenix,
Phoenix.
Phoenix Song with two words.
With two words.
Na hadi sasa hivi una zaidi ya views bilioni 2.64 na umetoka March 6, 2014. Wimbo namba 24 huyu ni anaitwa Cocomelon ambapo wimbo unaitwa Bath Song, wimbo wa kuoga unaoga, inaitwa Bath Song.
Cocomelon. But na unasherehekea nini hapo? Yeah, okay.
Wimbo huu una zaidi ya views bilioni 2.64 na umetoka tarehe 2 Mei mwaka 2018. Wimbo namba 23 ni Adele. Huu wimbo Hello, nadhani wote tunaifahamu.
Hello. Ya, walifanya remix sana watu wengi.
Hello. Yeah.
Ya, ya, nani Maua Sama.
Beka alifanyia, Maua Sama alifanyia.
Ya, naye walifanyia.
Okay. Na wimbo hadi sasa hivi una bilioni 2.66 na umetoka Oktoba 22 mwaka 2015. Wimbo namba 22 ni Maroon 5 ambao amemshirikisha Cardi B. Wimbo unaitwa Girls Like You. Girls Like You.
Okay.
Wimbo hadi sasa hivi una views bilioni 2.69 na umetoka Mei 31 mwaka 2018.
Kuna huyu hapa namba 21 anaitwa J Balvin. Yeye ametoa huu wimbo unaitwa Migente, kama sikosei, na hadi sasa hivi una zaidi ya views bilioni 2.70 na ulitoka mwaka 2017 tarehe 29 Juni. Wimbo namba 20 ni Passenger, Let Her Go. Nadhani wimbo wote tunaofahamu.
Yeah, napata.
Na wimbo ulitoka Julai 25 mwaka 2012 hadi sasa hivi una zaidi ya views bilioni 2.70. Wimbo namba 19 ni Alan Walker ambao wimbo unaitwa Faded, eh? Na umetoka Disemba 3 mwaka 2015 hadi sasa hivi una views bilioni 2.76. Namba 18 ni Katy Perry ambaye wimbo unaitwa Dark Horse na umetoka Februari 20 mwaka 2014 na hadi sasa hivi una views bilioni 2.79. Wimbo namba 17 ni Major Lazer au Major Lazer, eh? Unaitwa Major Lazer, Major Lazer au sio?
Lazer. Yeah.
Major Lazer pamoja na DJ Snake ambao wimbo unaitwa Lean On, Lean On na umetoka tarehe 22 Machi mwaka 2015 na hadi sasa hivi una views bilioni 2.82, au sio?
Okay.
Wimbo namba 16 ni Enrique
Iglesias.
Iglesias, au sio?
Yeah.
Ya wimbo unaitwa Bailando, Bailando na hadi sasa hivi una views bilioni 2.86 na umetoka Aprili 11 mwaka 2014. Kuna wimbo huu hapa hivyo unaitwa Shake It Off, wimbo ambao ameufanya Taylor Swift na una zaidi ya views bilioni 2.9 2 na umetoka Agosti 18 mwaka 2014. Kuna huyu hapa wimbo anaitwa One Republic, wimbo unaitwa Counting Stars na hadi sasa hivi una views bilioni 2.98. Mei 31 mwaka 2013 ndipo uliopoachiwa. Mwingine wa 13 anaitwa Ed Sheeran na wimbo unaitwa Thinking Out Loud. Thinking Out Loud.
Loud.
Na huu hapa hivi wimbo una bilioni 3.01. Manake milioni 3,000.
Milioni 3,000.
3,000. Na umetoka Oktoba 7 mwaka 2014. Wimbo namba 12 ni Katy Perry na wimbo unaitwa Roar na umetoka Septemba 5 mwaka 2013 na una views bilioni 3.09. Wimbo namba 11 ni Maroon 5 na wimbo unaitwa Sugar na hadi sasa hivi una zaidi ya views bilioni 3.21 na umetoka Januari 14 mwaka 2015. Wimbo namba 10 ni Justin Bieber, wimbo unaitwa Sorry na hadi sasa hivi una zaidi ya views bilioni 3.29 na umetoka Oktoba 22 mwaka 2015. Wimbo namba 9 ni John John Yes Papa, John John Yes Papa, au sio? Ya,
Johnny, Johnny.
Wimbo wapi hivi amewimba Lulu Kids. Lulu, Lulu Kids au lo, eh?
Yeah. Hivyo hivyo.
Lulu Kids, au sio?
Yeah.
Ya, na hadi sasa hivi una zaidi ya views bilioni 3.39 na umetoka Oktoba 8 mwaka 2016. Wimbo namba 8 ni Miroshika TV na wimbo huu hapa hivi unaitwa Learning Color, Colorful Egg on a Farm, au sio?
Yeah.
Learning Colors, Colorful Eggs on a Farm na hadi sasa hivi una zaidi ya views bilioni 3.39 na umetoka Februari 29 mwaka 2018. Wimbo mwingine unaitwa Peace na huyu jamaa anaitwa Peace na ngoma ambayo anaifanya inaitwa Gangnam Style na hadi sasa hivi una zaidi ya views bilioni 3.65 na umetoka mwaka 2012 Julai 15. Namba 6 ni Mark Ronson, Mark Ronson na huu hapo wimbo unaitwa Uptown
Funk.
Funk, au sio? Na huu hapa hivi wimbo hadi sasa hivi una zaidi ya views bilioni 3.86 na umetoka Novemba 14, Novemba Tarehe 19 mwaka 2014. Wimbo mwingine unaitwa Wiz Khalifa, hadi sasa hivi ana bilioni 4.58 na wimbo wake ambao unaitwa See You Again.
Hatari sana. Hiyo ngoma ni Yeah, of course.
Wimbo hatari mno. Wiz Khalifa amemshirikisha Charlie Puth, au sio?
Yeah.
Na hadi sasa hivi una zaidi ya bilioni 4.58 na ulitoka Aprili 6 mwaka 2015. Kuna namba 3 ni Ed Sheeran, inaitwa Shape of You. Shape of You.
Jamaa kaingia mara mbili bana.
Kaingia mara mbili Ed Sheeran na wimbo wake huu hapa hivi una zaidi ya bilioni 4.82 na ulitoka Januari 30 mwaka 2017. Wimbo namba 2 ni Punky Fong Kids ambapo wimbo unaitwa Baby Shark Dance na hadi sasa hivi na bilioni 5.60 na ulitoka Juni tarehe 17 mwaka 2016. Na wimbo namba 1 Despacito.
Hatari
Despacito, huu wimbo nadhani dunia nzima na imesha utazame. Kwa sababu duniani unajua tuko pointi milioni 7 point, au sio?
Tupo kama saba Point something.
Lakini Huu wimbo umetazamwa na watu bilioni 6.8.
Billion. Wimbo umevunja rekodi.
Manake bado milioni kama 3 tu hivi dunia nzima utazame.
Hiyo umeangalia wimbo. Aisee, unajua bana kiukweli wimbo mimi unanishangaza sana.
Despacito.
Yeah, unajua views bilioni 6.8 karibia dunia nzima.
Na imetoka mwaka 2017, manake hadi sasa hivi ina miaka 3.
Haina muda mrefu sana. Yeah. Miaka 3 alafu imeangaliwa na watu bilioni 6.
Manake huu wimbo utakuja uzidi dunia.
Yeah, hatari. Population lazima itazidiwa. Population ya dunia ambayo ilikuwa ni kama vile bilioni 7 point something. Sasa maana kama ameangalia bilioni 6.8 inaelekea kuelekea bilioni 7.
Yeah.
Maana
Huyu hapa anaitwa Luis Fonsi.
Yeah, featuring Daddy Yankee.
Featuring Daddy Yankee.
Yeah, hatari Hii ngoma bana, of course kila mtu alikuwa anaimba bana.
Hatari sana huu wimbo.
Despacito.
Chakamba, chakamba, Oh, hatari sana.
Hatari sana hii ngoma. Kwa Afrika bana hamna msanii. Hata moja hizi hakuna kuingia hata moja kwa sababu hata kina Brown hakuna hata moja.
Hayumo?
Hakuna aweza kaingia. Kuingia humo. Kama kina Chris Brown wenyewe waingii, wakina Jay-Z hakuna, wakina hakuna, yani wale wasanii ambao unajua wewe kwamba wenye majina hakuna hata moja afu leo Afrika ingie.
Jay-Z hamna.
Hakuna.
Chris Brown sijui nani.
Wanaingia wachache tu.
Justin Bieber kamezama.
Justin Bieber kaingia.
Alafu ameingia namba 10.
Na Sorry. Namba 10.
Wimbo wake umetazamwa bilioni mara na watu bilioni 3.29.
wa Hatari sana.
Hatari mno.
Niongela kwao sana washikaji hawa. Hao ndio watu wao ndio wanapiga kazi sasa.
Sana. Kweli.
Kwa sababu
Wiz Khalifa ameingia tena mara mbili kabisa Wiz Khalifa kama sikosei.
Watu kibongo bongo Wiz Khalifa ameingia hiyo ngoma.
Wiz Khalifa Ameingia mara moja, eh?
Yeah.
Okay.
Akaingia mara moja.
Yeah.
See You Again.
Ed Sheeran ndo kaingia mara mbili.
Yeah, akaingia mara mbili.
Ameingia namba 3 na wimbo wake unaitwa Shape of You. Lakini pia Ed Sheeran inaitwa Thinking Out Loud. Inaitwa Thinking Out Loud. Na hii ngoma imetoka tarehe 7 Oktoba mwaka 2014 hadi sasa hivi na bilioni 3.01.
Kwa wimbo ambao umetoka ambao ni upo current ni hiyo Despacito 2017. Alafu na views bilioni
6.8.
Kwa Watu milioni 600 bilioni sita.
Hatari sana. Bilioni 6 manake